السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Watukufu wa Kiislamu, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza amri zake na kujiepusha na makatazo yake. Kwa hakika wamefaulu na kufanikiwa wenye kumcha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, tutambue ya kwamba ufakiri au maskini miongoni mwa mambo ambayo kwamba dini yetu ya Uislamu unaupiga vita vilivyokuwa vikubwa kabisa, na ni janga ambalo kwamba lipo katika jamii yetu, na Uislamu umetuamrisha kwa hali yoyote vile tuwe tunalipiga vita janga hili, bali na kuliondosha, bali na kuzilinda jamii zetu kutokana na ufakiri na umaskini, kwa sababu umaskini au ufakiri ndio msingi au ndio sababu kuu inayofanya watu wawe nyuma na wasiendelee, bali wawe ni wajinga wasio wenye kuwa na elimu. Bali umaskini ni sababu miongoni mwa sababu ya maovu mbalimbali ambayo kwamba yanatokea katika jamii zetu. Watukufu wa Kiislamu, umaskini ni njia ambayo inawapelekea watu kupata maradhi mbalimbali, ikiwemo kuharibika akili. Kutokana na haya yote, ikaja dini yetu ya Uislamu na maandiko mbalimbali ambayo kwamba yamekuja katika kitabu kitukufu cha Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam kututaka sisi tuwe tunafanya kazi kwa lengo la kuondosha umaskini, bali kututaka sisi vile vile tuache uvivu na tuwe na himma, tuwe na juhudi kubwa katika kufanya kazi kwa lengo la kuondoa umaskini. Isitoshe, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam istaadha min al-faqri wal-kufr, alijikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na ukafiri na ufakiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi amesema, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal-faqr, najikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na ukafiri na ufakiri. Watukufu wa Kiislamu, hizi nususu zote zinatuonesha ya kwamba Uislamu ni dhidi ya ufakiri. Uislamu haututakii sisi ufakiri na umaskini, bali Uislamu umetuletea njia mbalimbali za kuja kupambana na umaskini na ufakiri na kuuondosha katika jamii zetu. Miongoni mwa hayo ni hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo amejikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na ukafiri na ufakiri. Na tunaweza tukajiuliza kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam istaadha min al-kufri wal-faqr, kwa Kwa nini amejikinga kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na ukafiri na umaskini? Tutakuta ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alijikinga na ufakiri na ukafiri, na akaambatanisha katika maneno yake haya baina ya ukafiri na ufakiri, kwa sababu alfaqr, ufakiri au maskini, idha intashar, unapoenea katika jamii, intashara shar, huenea shari katika jamii hiyo. Na fakir anaposhindwa kununua kitu au anaposhindwa kupata mahitaji yake kwa sababu ya ufakiri wake na umaskini wake, lakini akashindwa vile vile, pengine ana madeni akashindwa kulipa madeni yale kutokana na umaskini wake na ufakiri wake, basi maskini huyu na fakiri huyu sayaljaa ila alharam, ataelekea katika njia za haramu ambazo kwamba zimeharamishwa. Ataiba, atapora, atanyang'anya kwa lengo la kuweza kulipa deni lake, kwa lengo la kuweza kujikimu na mahitaji yake, kupata chakula na kupata mahitaji yake ya msingi. Na akifanya hivyo tayari ameingia katika mlango wa haramu, katika milango ya shari, tayari ameingia katika milango ya ukafiri. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake haya akaambatanisha baina ukafiri na ufakiri, kama kwamba anatuambia ufakiri asipoangalia mtu utampeleka katika ukafiri. Watukufu wa Kiislamu, pamoja na kwamba Uislamu hautetei kuiba katika hali yoyote utakayokuwa nayo ya umaskini, pamoja na kwamba Uislamu hauwashajihishi watu kupora, kudhulumu katika hali yoyote uliokuwa nayo, lakini unajaribu kutuelezea namna ambavyo kwamba mtu akifika hadi kashindwa basi kupata katika njia zilizokuwa nzuri kulipa deni, basi ataingia katika mahali ambapo kwamba umekatazwa. Watukufu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam istaadha min al-kufri wal-faqr, amejikinga kutokana na ukafiri na ufakiri, kwa sababu lianna al-faqra baridu al-kufr, kwa sababu ufakiri ni kiashiria au ni njia ya kukupelekea katika ukafiri, kwa sababu almaru idha iftaqar, mwanadamu anapokuwa fakir, anapokuwa maskini, indhalla, atadhalilika. Anapokuwa fakir atadhalilika, na akidhalilika, baa dinahu, atauza dini yake. Waman baa dinahu faqad mat lam yabqa shay, na mwenye kuuza dini yake huyo amekufa, kabakiwa na nini? Kwa sababu dini ndio inayompa mtu al-izz, utukufu. Sasa vipi wewe ushauza dini yako, utabakia na utukufu gani? Wewe utakuwa ni sawa sawa na mayit, mtu aliyekufa. Ndio hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao kwamba alikuwa akielezea fitna. Mwisho wa hadithi akasema, yabi'u dinahu bi'ardhin min ad-dunya qalil, itafikia kipindi mtu ataiuza dini yake kwa thamani ndogo ya starehe za duniani. Yabi'u dinahu bi'ardhin min ad-dunya qalil, itafikia hadi mtu atauza dini yake kutokana na kitu kidogo, mali ndogo ya duniani. Watukufu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam istaadha min al-kufr, amejikinga na kafiri na ufakiri, lianna al-faqra sababun lilhawana wadhulm, kwa sababu ufakiri ni sababu ya kudhalilika na kuingia katika udhalilifu, bali ni njia miongoni mwa njia za kumfanya mtu awe dhaifu.
Aonekane katika jamii la qimata lahu, hana thamani kwa sababu ya ufakiri wake. Watukufu wa Kiislamu, vile vile lianna alfaqira yaishu mambudhan, kwa sababu Mtume amejikinga na ufakiri, kwa sababu fakiri anaishi katika jamii akiwa ni mwenye kudharauliwa baina ya watu, muhanan dhalili, la yusma'u lahu idha takallam, hakuna anayemsikiliza akiongea. Wanasema maskini mwache ongea, ongea nini? Kitu gani ataongea cha kumsikiliza? La yusma lahu, hasikilizwi na mtu. Wala yuzawaj, fakiri, bali imefikia jamii yetu haozeshwi. Ukenda ukiposa katika nyumba za watu wanaojiweza utaozeshwa, kwa sababu fakiri na kitu, utampa nini mtoto wa watu? Huna cha kumpa, utaozeshwa. Hii ndo hali iliyofikia katika jamii, japo kwamba amri ya Allah subhanahu wa ta'ala inatutaka wa ankihul ayyama minkum was-salihina min ibadikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli, waozesheni. Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka tuozeshe mafakiri na vijakazi wetu tuwaozeshe, hata ikiwa ni mafakiri. Allah anasema yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli, ikiwa ni mafakiri Allah atawatosheleza na fadhila zake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam istaadha min alfaqr, amejikinga na ufakiri kwa sababu hizi ambazo tumezitaja. Watukufu wa Kiislamu, ma maana alfaqr, nini maana ya ufakiri au umaskini? Watukufu wa Kiislamu, fakiri au umaskini ni kule kushindwa mtu na kupata mahitaji yake ya msingi ambayo ni kula, kunywa, mavazi au sehemu ya kukaa. Akishindwa mtu kupata haya mahitaji yake ya msingi ya kila siku, basi huyo mtu anahesabika ni fakri. Na umaskini, watukufu wa Kiislamu, lahu asbabu na idda, una sababu mbalimbali, sababu tofauti. Tunaweza tukazigawa sababu hizi katika namna mbili: sababu ambazo zinahusiana na mtu mwenyewe na sababu ambazo kwamba zinahusiana, tunaweza tukasema, na uongozi. Watukufu wa Kiislamu, sababu ambazo kwamba zinapelekea ufakiri ambazo zinahusiana na mtu yeye mwenyewe ni mfano alkasal, uvivu, hutaki kufanya kazi. Wewe unapenda kukaa maskani tu, upendi kujishughulisha, upendi kujihangaisha, upendi kutoka ukatafuta riziki za kila siku. Alkasal, uvivu. Hii ni miongoni mwa sababu ambazo kwamba zinaweza zikampelekea mtu kuwa maskini. Lakini vile vile al-ittikau ala al-ghair, mtu kutegemea watu wengine. Baba yupo na ammi yangu yupo, kuna mjomba yupo, babu yupo atanisaidia, mtu fulani yupo. Al-ittikau ala al-ghair, mtu kuegemea au kutarajia msaada kutoka kwa watu wengine, mtu fulani atanisaidia, mtu fulani hivi. Bali unatakiwa wewe mwenyewe ufanye juhudi yako kwa ajili ya kutafuta riziki na kwa ajili ya kupambana na umaskini. Watukufu wa Kiislamu, sababu nyingine ni tarku dirasa, kuacha kusoma. Kusoma ni jambo ambalo kwamba linasaidia watu kuondokana na ufakiri, kwa sababu elimu inaleta maendeleo, elimu inaleta al-iktishaf, kuvumbua. Elimu inaleta mambo mbalimbali ambayo kwamba yanaweza kutusaidia katika jamii na kuleta maendeleo na kuepukana na ufakiri. Sasa wewe hukutaka kusoma, umeacha masomo, Unajitegemezea kitu gani? Kwa hiyo umaskini utakuandama kwa sababu ya kuacha kwako kusoma. Watu wakilalamika hakuna kazi, wewe unalalamika huna elimu. Vipi utalalamika hakuna kazi na kati elimu huna? Kwa hiyo aliyesoma ana uwezo yeye mwenyewe wa kujiajiri yeye mwenyewe. Kasomea kilimo, atalima, atanufaika. Kasomea biashara, atafanya biashara hata kama ni ndogo atanufaika nayo. Lakini wewe ulikuwa hukutaka kusoma, huna ulichosomea, usomi wako ni uvivu, kulala na kuamka, kitu gani utafanya? Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, kuacha masomo ni miongoni mwa sababu zenye kupelekea umaskini, wa adamu i'malu al-aqli, na kuto kuifanyia kazi akili. Allah subhanahu wa ta'ala akatupa akili tuweze kuitumia akili hii kwa lengo la kutafuta, kwa lengo la kuhangaika, kwa lengo la kuvumbua vitu mbalimbali ambavyo kwamba vitatukwamua kutokana na ufakiri na umaskini. Watukufu wa Islamu, vile vile miongoni mwa sababu zinazotia umaskini ni mtu kuchukua madeni ya riba au mikopo ya riba, mikopo ambayo itamuandama na madeni katika maisha yake. Kila siku analipa, na kwa kadri anavyolipa na masiku anavyokwenda mbele, madeni yanazidi na kuongezeka. Madeni haya ya riba ni miongoni mwa sababu ambazo kwamba humpelekea mtu kuwa katika hali ya umaskini. Watukufu wa Kiislamu, tuangalie na sababu za nje. Tunaweza tukazipa sababu hizi jina la kwamba ni sababu ambazo kwamba hazitokani na mtu yeye mwenyewe, ni sababu ya nje ya yeye. Nazo ni mfano wa vita. Inapotokea vita, umaskini utaenea katika jamii, na mifano ipo wazi. Tuangalie hali ya ndugu zetu wa Gaza, Palestine, namna ya hali ilivyo. Mtu hata kile chakula cha kukila siku moja hana, kutokana na hali ya vita na vurugu zilizotanda katika maeneo yale. Tuangalie na sasa hivi ndugu zetu wa Sudan vile vile njaa imeenea kwa sababu ya al-hurub, kwa sababu ya vita. Lakini sababu nyingine al-kawarith, majanga makubwa makubwa ambayo kwamba yanatokezea, matetemeko ya ardhi, tsunami na mambo mengine, majanga makubwa makubwa ambayo kwamba hutokezea na kusababisha alfaqru, umaskini. Watukufu wa Kiislamu, vile vile miongoni mwa sababu za ufakiri ni adamu tawaffur furasul al-amal, ni kuto kuwepo kwa fursa za kazi. Nafasi za kazi ni chache. Kuna watu wamesoma lakini hawana nafasi za kazi, kwa kuto kuwepo na mashirika makubwa makubwa ambayo kwamba yanatoa huduma za nafasi za kazi. Watu wote wengi wanategemea serikali itoe kazi. Sasa wataajiriwa lakini wachache. Kwa hiyo kukosekana kwa kazi za kuajiriwa ni miongoni mwa sababu ya umaskini. Lakini vile vile kutokuwepo kwa msingi wa uadilifu katika jamii ni miongoni mwa sababu ambazo kwamba hupelekea umaskini katika jamii zetu. Tunatambua sote kwamba al-adlu, uadilifu, idha amma fil mujtama, utakapoenea katika jamii, tunajua matunda yake, huleta matunda yaliyokuwa mazuri katika jamii. Mji hunyanyuka, neema huenea, maendeleo hupatikana kwa sababu ya uadilifu. Kwa sababu ya uadilifu uliojaa na kuenea, Allah hushusha baraka katika mji, Allah huleta neema katika mji. Lakini ukikosekana uadilifu katika miji, ukakosekana uadilifu katika nchi, kinyume chake ufakiri huenea, watu huwa maskini, neema hutoweka. Allah subhanahu wa ta'ala huondosha neema zake katika miji.
Tuangalie pale Sayyidina Umar alipokuwa kiongozi wa Uislamu, akalishinda jeshi la Rum, jeshi la Roma. Jeshi lile baada ya kushindwa, kiongozi wa akatuma mtu aje amwangalie, afanye survey, huyu Umar ni nani? Kwa nini pamoja na ukubwa wa jeshi letu kaweza kutushinda? Akatumwa kiongozi wa jeshi aje kumwangalia Sayyidina Umar ni nani. Alipofika katika mji akawa anaulizia yupo wapi Sayyidina Umar? Akawa akaelekezwa sehemu. Kufika akamkuta Sayyidina Umar kalala chini ya mti, raha mustarih, hana mlinzi pembeni yake, hakuna walinzi wanaozunguka, hakuna washika bunduki wanaolinda sehemu ile, kalala chini ya mti, raha mustarih. Akasema maneno mashuhur maarufu, akamwambia hakamta adalta, umehukumu wewe Umar, katika kuhukumu kwako adalta, ukafanya uadilifu. Baada ya kufanya uadilifu, fanimta rasikha albal, ukalala hapa chini, huna wasiwasi kabisa, kutokana na uadilifu unaoeneza katika jamii, huogopi chochote, umelala raha mustarehe kwa sababu ya uadilifu ambao kwamba aliufanya Sayyidina Umar. Na sisi lau kwamba tutaiga sira hii tukawa waadilifu katika jamii zetu, amani itadumu, neema zitakithiri katika jamii zetu, umaskini utaondoka na utatoweka. Watukufu wa Kiislamu, ni juu yetu katika jamii kupambana na umaskini sote kwa jumla, kwa kwanza kuanza kufanya kazi na kushajihishana sisi kwa sisi umuhimu wa mtu kufanya kazi, kwa sababu kufanya kazi ndiyo huleta thamarati, matunda. Lakini bila ya kufanya kazi, vipi unataka kuwa tajiri na wakati hutaki kufanya kazi? Vipi unataka kuepukana na umaskini lakini wewe mwenyewe ni mvivu? Soma historia ya matajiri uangalie, utaona kwamba wana juhudi kubwa, wana kazi kubwa wanafanya kuhakikisha mtu anatafuta mali, anachuma mali katika njia iliyokuwa halali, anawaza muda wowote vipi ataendeleza utajiri wake, vipi atakuza biashara yake. Sasa unataka wewe kwa kulala tu na uvivu wa kukaa ndani uwe sawa na huyu? Hamwezi kuwa sawa. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, lazima tufanye kazi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani tukufu, huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifanya hii ardhi kuwa ni ameidhalilisha kwetu sisi, tufanye tunavyotaka katika ardhi, tulime, tutafute riziki. Famshu fi manakibiha, tembeeni katika pembe za ardhi, wakulu min rizqi, na mule na mtafute katika riziki zilizopo katika ardhi. Lakini vile vile watukufu wa Kiislamu, baada ya kuhakikisha mtu anafanya kazi iliyokuwa ya halali ambayo kwamba itamletea chumo iliyokuwa la halali, chumo ambalo litamsababisha yeye aondokane na ufakiri na umaskini, tunatakiwa sisi kama Waislamu tuwe na tabia ya al-infaq, kutoa. Al-infaq fi sabilillah, kutoa katika njia za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo kwamba katuamrisha tuzitoe, kutoa zaka, kutoa sadaka, kulea mayatima, kuwasaidia wanyonge, kuwahudumikia wajane. Zote hizi ni njia ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katutaka tutoe katika jamii kwa lengo la kuondosha na kupunguza ule ufakiri uliopo katika jamii. Lakini leo ni wangapi watu wapo katika jamii zetu ambao hali zao ni duni, Hali zao ni maskini, hawana cha kufanya, la muina lahum, hakuna wa kuwasaidia, hakuna mtu ambaye kwamba anasimama nao pamoja kwa lengo la kuondosha muanatihim, kuondosha ufakiri wao na tabu zao ambazo kwamba wanazipata. Watukufu wa Kiislamu, kitu gani wafanye mafakiri mbele ya kupanda kwa bidhaa kwa bei, kuongezeka kwa bei? Kitu gani wafanye? Hawana pesa, fukara ni mafakiri. Watukufu wa Kiislamu, kitu gani wafanye mafakiri ambao hawana sehemu ya kukaa? Hawezi kujenga nyumba mtu, hana uwezo huo, hana ardhi. Zote hizi ni mashakili ambazo kwamba ni matatizo yapo katika jamii zetu, na kuondosha matatizo haya ni matajiri ambao kwamba wapo katika jamii zetu. Watukufu wa Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuleta ufakiri isipokuwa kaleta kinyume chake utajiri. Na tunapoangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna hikma ya kufanya hivi kwa lengo la hawa matajiri kuwasaidia maskini waliokuwa hawajiwezi, sio kwamba kuzihifadhi mali na kukaa kama mtu kila muda anaziangalia, anajifakharisha na utajiri wake, hatoi katika njia za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma ju'ila al-mal illa liyunfaq, haikuletwa mali isipokuwa kwa lengo la kuitoa na kuitumia katika njia za halali. Kam min almuslimin, wangapi katika Waislamu tujiulize, wanalimbikiza mali katika akaunti zao, mamilioni kwa mamilioni wanaweka, wala yunfiqunaha fi sabilillah, na wala hawazitoi katika njia za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema fabashirhum bi'adhabin alim, wabashirie hao kwa adhabu kali yenye kuumiza. Alladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fiddata, wale ambao wanalimbika dhahabu na fedha na mali, wanalizilimbika tu katika makaunti, wanalimbika ndani katika mapambo yao, wanaweka zina mapambo ndani, dhahabu. Mtu ana madhahabu gramu 500 600 kaeka ndani mapambo tu, huku yujadu min almuslimina man yamutuna ju'an, wapo katika Uislamu wanaokufa njaa. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watu hawa ambao wanalimbikiza dhahabu na fedha wala hawazitoi katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fabashirhum bi'adhabin alim, wabashirie kwa adhabu yenye kuumiza, adhabu kali. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, ufakiri upo katika jamii, lakini kinyume chake kuna utajiri. Kuna watu ni matajiri wa kupindukia, wa kupitiliza. Hizi mali sijui wanaenda kuzitumia wapi. Ayuha almuslimun, Waislamu, pakutumia ni hapa duniani. Usidhanie kwamba akhira utaenda huko utoe dola zako uzozihifadhi utumie. Na duniani hapa ndio matumizi, na hapa duniani ndio tunanunua bidhaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunafanya biashara na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala inna bid'ata Allahi ghaliya, sil'ata Allahi, tambueni kwamba bidhaa ya Allah Subhanahu ni ghali. Aljanna, pepo. Nunua pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutumia mali zako. Anfiq, toa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tukiendelea kuzihifadhi mali hizi mikononi mwetu, katika akaunti yetu, majumbani mwetu, ufakiri utaendelea kuwepo baina yetu, kwa sababu hatujawa tayari kutoa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, tutoe katika njia za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, lakini vile vile hakika kupiga vita ufakiri ni masuhulia, ni jukumu letu sote, lakini vile vile ni majukumu wa daula, wa serikali au nchi kiujumla kupigana vita na umaskini. Falhakim, kiongozi ambaye kwamba yupo katika nchi, anaamrishwa kuhakikisha anasimamisha uadilifu katika jamii, uadilifu ambayo utaenea katika jamii na utakuwa ni sababu Ni sababu ya maendeleo kupatikana katika jamii. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, Allah anakuamrisheni kuzifikisha amana kwa watu wake. Wa idha hakamtum baina an-nasi an tahkumu bil adli, na mnapohukumu baina watu muhukumu kwa uadilifu. Wa ati dhal qurba haqqahu, na wapeni watu wenu wa karibu haki zao, peni sadaka, wapeni zaka. Wal miskina wa ibn sabili, maskini na wapita njia. Wala tubadhiru tabdhira, na msifanye ubadhirifu. Innal ladhina yakuluna amwala natama dhulma, hakika wale wanaokula mali za mayatima kwa dhulma. Innama yakuluna fi butunihim nar, hawa wanakula moto katika, wanaweka moto katika matumbo yao. Wa kathira min, na aya nyingi ambazo kwamba zimekuja katika Qur'ani ambazo zinatutaka tuwe uadilifu katika kutoa mali. Na lakini wengine vile vile watu wa motoni walipoulizwa ni kitu gani kimekufikisheni huko katika moto, ma salakakum fi saqar, kitu gani kimekuingizeni katika moto huo saqar? Qalu lam nakum minal musallin. Majibu yalikuwa haya mawili. Jibu la kwanza, hatukuwa wenye kuswali. La pili, walam naku nut'imul miskin, hatukuwa wenye kulisha maskini. Tulikuwa tunajikusanyia tu, hatufikirii katika jamii kama kuna watu maskini, kuna mafakiri, kuna mayatima. Sisi tulikuwa tunafikiria matumbo yetu tu, kula na kushiba na vingine kutupa, kufanya israfu. Watukufu wa Kiislamu, kiongozi anatakiwa awe ni chombo cha kujenga jamii, kusaidia kuondosha ufakiri katika jamii yake na watu wake ambao kwamba anawaongoza, na avunje ule ukali wa umaskini. Na kinyume chake, kiongozi akiwa yeye ndiyo sababu ya kuwazidishia watu ufakiri na umaskini, huyo kiongozi huyo hatakuwa ni mwenye kufaa katika jamii, kwa sababu kiongozi anatarajiwa apunguze hali ya umaskini katika jamii, vyakula vishuke bei, maisha yasiwe ghali, yapungue, mpaka wale watu wa chini wahakikishe wanajikimu, wanajiweza kimaisha. Isiwe kiongozi yeye anaangalia matajiri waliomzunguka tu, kupandisha bei na vyakula, kuweka makodi makubwa na mambo mengine ambayo kwamba yanawafanya watu wazidi umaskini. Hivi ni vitu ambavyo kwamba kiongozi au mtawala anatakiwa aviangalie, na sio kujiona wao tu kwa sababu mshahara mkubwa, fedha nyingi, wakaona wao hawana tabu, wakashindwa kuwafikiria watu wa chini ambao kwamba hali zao ni duni. Huyu kiongozi atakuwa hafai katika jamii. Kiongozi atakiwa fikra zake aangalie yule mtu wa chini, vipi nitamkomboa kutokana na umaskini. Watukufu wa Kiislamu, tumcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumuogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho kabisa tumalizie kwa kipengele cha kwamba watu wengi katika jamii zetu wanafikiria kwamba umaskini ni kitu kama chenye kutukuzwa hivi. Ukiwa maskini kama ndio cha Mungu sana. Na shekhe ukionekana unatembea kanzu imechanika, viatu vibovu, ndio unaonekana huyu ndio mcha Mungu hasa. Huu ufahamu huu katika jamii umeenea kama kwamba vile umaskini umeonekana ni kitu kinapendezeshewa au ndio ucha Mungu, kama kuwa maskini ndio ucha Mungu, jambo ambalo ni fikra potofu, ni fikra ambayo kwamba si sahihi. Na ukweli ni kwamba ufakiri na umaskini katika Uislamu ni kitu ambacho Uislamu unakichukia wala hakiupendi, na ndio maana ikatuongoza sisi katika kupambana na kuondosha umaskini katika jamii. Ama ikiwa tunakusudia ule uzuhudi ucha Mungu, manake ni pale inapokujia dunia ukaiweka mkononi mwako na usiiweke moyoni mwako, kwa sababu dunia ukiiweka katika moyo ndio pale inapokupelekesha ikakuondoa hata utu wako, ikakuondosha hata na dini yako, ikakutoa katika dini. Lakini unapoiweka katika mkono wako, Manake anta almutahakkim, wewe ndio unaiongoza dunia, wewe ndio unaiongoza dunia. Kwa hiyo ucha Mungu na uzuri ni pale inapokujia dunia ukaiweka mkononi mwako, alafu ukasema ma inda Allahi khairun wa abqa, kile kilichopo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni bora na chenye kubaki zaidi. Watukufu wa Kiislamu, vile vile kuna kadhia ya wale ambao kwamba kutokana na kushindwa kwao, kutokana na uvivu wao wa kufanya kazi, mtu anasema mimi ni maskini kwa sababu Allah kanijalia niwe maskini. Pia fikra hii ni fikra potofu ambayo kwamba inaenda kinyume na mtazamo wa Uislamu, kwamba wewe maskini ukasema Allah ndio kanijalia mimi hivi, lakini ukirudi nyuma pengine kuna asbabu nyingi ambazo kwamba wewe mwenyewe unazifanya ndizo zilizokufikisha katika hali hiyo ya umaskini. Pengine ukimwangalia mtu huyo hafanyi kazi, ukimwangalia mtu huyo hakutaka hata kusoma, ukimwangalia mtu huyo mvivu kama yeye hakuna, kisha anauegemeza umaskini katika qadhaa na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala na kusema hivi ndio alivyonijalia Allah subhanahu wa ta'ala. Kalla, hivyo sivyo, bali wewe kutokana na uvivu wako umekuwa katika hali hiyo, kutokana na kutokutaka kazi umekuwa katika hali hiyo, kutokana na kushindwa kutaka kusoma umekuwa katika hali hiyo. Tutambue ya kwamba almu'minu alqawiyyu, mu'min mwenye nguvu ni bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na anapendeza, min almu'minu dhaif, kuliko mu'min aliyekuwa dhaifu, kajiekaeka tu, mzembe, hataki kuchangamka, hataki kutoka, hata kama maisha ni duni pale alipo, hataki kwenda sehemu nyingine akahangaika akapambana na maisha. Yeye ni usagara na usagara na yeye, hata kama ndege atatua amje juu ya kichwa chake hana kitu, haondoki usagara. Kutoka nje akahangaika akapambana na maisha, hana habari hiyo. Mwisho anasema mimi ndo kanijalia hivi Allah subhanahu wa ta'ala. Huo mtazamo huo ni kinyume na mtazamo wa Kiislamu. Utukufu wa Kiislamu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala na tupambane kuondosha umaskini kwa juhudi zote za kufanya kazi na kwa kusaidiana katika jamii. Tajiri amsaidie maskini kwa lengo la sote kuwa pamoja na kuwa kitu kimoja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.